He is going to answer all our prayers. Now that I am here, God is going to answer my prayers. God is going to answer our prayer. Bwana anajibu maombi. Nasema Mungu ambaye ameniita Jesus Power ni Mungu ambaye anajibu maombi. Anajibu maombi. Anajibu maombi. Bwana ananijibu. Bwana atakujibu. Nasema Bwana anakujibu. Bwana ananijibu. Bwana anatujibu. Maana Mungu ambaye ameniita ni Mungu ambaye anajibu maombi. He answers prayer. I worship God who answers prayer. We worship God who answers prayer. And we have just ended in the season of God answering prayer. Of God answering prayer in Jesus' power. Bwana anajibu maombi. Na anaenda kujibu maombi. Na anaenda kujibu maombi. Nasema na anaenda kujibu maombi. Haleluya. Wakang'ang'ana naye, wakang'ang'ana na Musa, wakang'ang'ana naye, wakang'ang'ana naye, lakini mwishowe wakainua mikono yao, wakasema ni mkono wa Bwana unawapigania, ni kidole cha Bwana kinawapigania. Bwana alipojibu wakasema ni mkono wa Bwana, wakasema ni kidole cha Bwana. Bwana ajibu maombi.
Hallelujah.
Bwana ajibu maombi. Wale ambao wamekutesa, wale ambao wamekuinukia, anasema Bwana anajibu maombi. Na alipojibu wakasema achaneni nao, achaneni nao, tukaweza kukimbia, maana hicho ni kidole cha Bwana. Bwana ajibu maombi. Huyu Mungu wa Jesus Power anajibu maombi. Nasema anajibu maombi. Hallelujah. God answers prayer. God answers prayer of the righteous man. And the prayer of the righteous man availeth much. Maombi ya mteule yako na nguvu. Maombi ya mteule hayaanguki chini. Maombi ya mwenye haki hayaanguki chini. Na Bwana anaenda kujibu maombi ya wenye haki wa Jesus Power. God answers prayer.
Amen.
Hallelujah. God answers prayer. It doesn't matter the situation you are in. God answers prayer. James says, is there anyone in trouble? Let that man pray. For God I know answers prayer. Eh? Anybody hear me? Is there anyone in trouble? James says, let the man pray. For the God I know, for the Lord I know, for the one I serve, I know he answers prayer. And the prayer of faith will be answered to that man. Amen. God answers prayer. Bwana anajibu maombi. Nasema Bwana anajibu maombi. Na anaenda kujibu maombi. Anaenda kutujibu. Maombi ambayo umeomba ni wakati wa kujibiwa.
Amen.
Maombi ambayo tumeomba ni wakati wa kujibiwa. Maombi ambayo umeomba na kufunga na ukakesha, nimekuja kuambia Bwana anasema, ambia watu wangu, ambia wenye haki kwamba mimi ni Mungu ambaye najibu maombi. Jibu maombi. Anajibu maombi. Nasema anajibu maombi. Akasema kwamba Babeli itaanguka.
Oi.
Babeli itaanguka kwa mshindo mkubwa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana anajibu maombi.
Amen.
Haleluya. Bwana anajibu maombi.
Amen.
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 Akasema kwamba Babeli itaanguka. Wakaangalia Babeli. Babeli amejenga. Babeli ako na mali. Babeli ako na utajiri. Babeli ameshika ulimwengu wote. Ameshika dunia yote. Babeli amepaa. Wakasema hapana, haiwezi ikaanguka. Nabii akasema, Bwana amesema kwamba mji Amejaa influence, mtu amejaa impact, ataanguka namna gani? Huyu mtu hawezi kuanguka, lakini alivyosema Mungu, alivyosema nabii, Babeli ilianguka.
Haleluya.
Lazima ianguke,
Lazima ianguke.
Lazima uanguke.
Haleluya.
Bwana asifiwe. In the twinkling of an eye, the word of God says, Babylon was no more. A place where there was gold, a place where there were riches, merchants of every kind. But in the twinkling of an eye, everything was gone. And people cried, and people are messed. Alas, alas, the great city has fallen. Mungu anajibu maombi.
Haleluya.
Mungu anajibu maombi, na Babeli yako inaanguka saa hii. Nasema na Babeli ambayo ilikuwa imesimama kinyume na wewe inaanguka, maana Mungu hujibu maombi. God answers prayer. I say God answers prayer. And our prayer is being answered. Naona Babeli ikianguka, naona zikianguka, naona zikianguka. Maombi ya mwenye haki yako na nguvu, wateule. Wapendwa, maombi ya mwenye haki yako na nguvu. Maombi ya mwenye haki akitoa machozi akiomba yako na nguvu. Na Bwana ameona maombi yako, na Bwana amesikia maombi yako. Sasa Bwana anajibu, Bwana anajibu, Bwana anajibu. Nasema Bwana anajibu vile ambavyo uliomba kwa imani. Bwana ameona na Bwana anajibu. Mimi nasikia upako ndani yangu, nasikia upako tu wa Bwana kujibu maombi. Amesema waambie kwamba najibu maombi. Mimi ni Mungu ambaye najibu maombi. Wewe kachukua miaka mingi, lakini waelewe kwamba mimi ni Mungu nayejibu maombi. Yote Mungu wa JESUS POWER. Haleluya. Nebukadneza akashika ulimwengu wote, akaangusha wafalme, akachoma miungu ya mataifa, na akaringa, na akaenda Yerusalemu, akasema nyinyi ni nani? Msijidanganye kwamba Mungu wenu atawasaidia. I am the powerful man on the face of the earth. I am the powerful kingdom on the face of the earth. Mungu akamwangalia akasema sawa. Bwana asifiwe. Akiwa amebomoa kila kitu na amebeba kila kitu na ameenda Babiloni, akaonyeshwa
Haleluya.
yeye mwenyewe alijiota. Yeye mwenyewe siuelewe wewe nawe.
Haleluya.
Mungu anajibu maombi wapendwa.
Yes.
Maombi ambayo unapiga magoti ukilia, ukijinyima, ukiomba, ukikesha, ukiomba. Huyu Mungu wa JESUS POWER anajibu maombi na anaenda kukujibu kuanzia saa hii. Tumeingia majira ya maombi kujibiwa. Akajiota mwenyewe, mwenye nguvu akajiota mwenyewe, wa mamlaka mwanamume ambaye ameringa akajiota mwenyewe na akashindwa kupata tafsiri.
Aye.
Wanaenda kujiota,
Eh.
wanaenda kujiota.
Wajiote.
Bwana anajibu maombi, wanaenda kujiota wenyewe. Wale ambao wamekupinga, wale ambao wamekuzuia, wanaenda kujiota wenyewe. Wale ambao wamekutendea vituko, wanaenda kujiota wenyewe. Akajiota mwenyewe na akashindwa tafsiri na akashindwa maana yake, na akatetemeka, na akaingia na jasho, na akatoka jasho, mwenye nguvu wa kutetemesha dunia yote.
Inaenda aje?
Huyu Mungu ambaye namwabudu ni Mungu anayejibu maombi. Wasikutishie, nasema wasikutishie, nasema wasikutishie. Hata kama wameenda watu wasikutishie, hata kama au hulala kaburini ama baharini, wasikutishie. Bwana akijibu maombi, waanze kujiota wenyewe.
Haleluya. Eh.
Mti mkubwa umeenda umefika mawinguni, mbinguni, na mizizi mikubwa stahili kufika.
Oi.
Wengine walikuwa ni mataifa, wengine walikuwa wanaabudu miungu, lakini Israeli ni wangu, lakini Yuda ni wangu.
Eh. Ha. Oi.
Sasa umefika mahali penyewe, na nitakuonyesha Maombi.
Woi, woi.
Haleluya.
Wamaliza.
Bwana asifiwe. Nebukadneza wote leo wanashinda.
Washindwe.
Nasema Nebukadneza wote leo wanaanguka, wanaanguka, wanaanguka.
Waanguke. Waanguke.
Maana Mungu wetu anajibu maombi. Nasema Mungu wetu anajibu maombi. Bwana asifiwe. Danieli akamwambia, umekuwa na mamlaka, umekuwa na nguvu, ndio umetishia na jina lako liko all over, impact yako iko all over, lakini mbingu imechora
Eh.
kwamba ufalme wako
Umetawanyika.
kata.
Pa.
Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Na wewe mwenyewe sikia vile ambavyo wewe ni mkuu, vile ambavyo unatishia, vile ambavyo unaheshimika, kwa miaka 7 utakuwa mnyama, utakula nyasi.
Kula nyasi huko.
Maana umeingia kwa hekalu la Bwana, maana umebeba vyombo vya dhamana vya Bwana, umebeba Holy Communion, umeenda kuna chizi, mnakunywa divai kwa vyombo vya Holy Communion. Sasa umepatikana,
Ala, haleluya.
sasa umepatikana. Haleluya! Watu wakasema hapana, huyu mtu ambaye ameenda hivyo, huyu mtu ambaye ni mkubwa hivyo, ufalme wako umetishia, hii kitu itatendeka kweli? Danieli akasema imeandikwa mbinguni, na hiyo ndio tafsiri. Penda usipende, hiyo ndio njia ambayo utaenda. Alikula nyasi kwa miaka 7, akatoka manyoya kama mnyama. Mungu anapojibu maombi, he humbles the proud.
Oh yeah. Yes. Master. Hallelujah.
He humbles the proud. Bwana asifiwe. Naonya wale ambao wanapiga kanisa.
Eh.
Haleluya.
Yes.
Naomba wale ambao wanapinga kanisa, wanapiga kanisa, jifunzeni na mtu anaitwa Nebukadneza.
Eh. Haki. Eh.
Haleluya. Nasema jifunzeni na mtu ambaye anaitwa Nebukadneza. Mungu akianza kujibu hamutapenda.
Oh,
Saa angalau mkatubu na mapema, maana Mungu akijibu na Mungu hujibu, na Mungu ameanza kujibu. Nasema na Mungu ameanza kujibu. Nasema na Mungu ameanza kujibu. Nasema na Mungu ameanza kujibu. Haleluya. Babeli kaanguka, Babeli kaanguka, Nebukadneza kaanguka, utukufu wako kaishia. Maana Mungu anajibu maombi.
Hallelujah.
Si Bwana ajibu maombi ya mtu tu saa hii, si jioni. Sasa tumeimba, sasa tumeimba, tenda sasa, ulivyotenda tenda sasa. Naona unatenda, naona unajibu maombi. Huyu Mungu anajibu maombi na ajibu maombi sana.
Amen.
Mi naona yakijibiwa. Haleluya! Nasema naona yakijibiwa. Wale ambao wanapiga kanisa, sikieni, jifunzeni kutoka kwa wale ambao walitangulia kufanya hivyo na mkaweza kurekebisha.
Hallelujah.
Wale ambao mnapiga vita wateule wa Mungu, wapakwa mafuta, jifunzeni waliotangulia.
Amen.
Goliathi akaringa na akaringa na akaringa na akaringa, maana urefu wake sijui mimi naenda hapo mara ngapi.
Eh. Very young. Eh.
Unaweza kucalculate mimi naweza kuingia kwa Goliathi mara ngapi? Haleluya, Bwana asifiwe. Ukiangalia javelin yake kubwa,
Eh.
ukiangalia ile diria ambayo ameweka kwa kifua kubwa, haleluya, na akaringa na akaringa, maana ni jitu, akaringa akaringa, akatishia.
Eh.
Sauli anatetemeka, majeshi ya Israeli wanatetemeka, kana kwamba Mungu ajibu maombi.
Eh. Haki. Haki.
Kijana mmoja akatoka kuchunga kondoo, na alipoona kile kinaendelea akasema hii ni dhihaka kwa taifa la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa Mungu wa Israeli, hii ni aibu.
Eh. Kwa Mungu wangu. Eh. Eh.
Mungu anajibu maombi. Akasema hapana, haitaendelea, maana Mungu wa Israeli anajua kupigana, anajibu maombi.
Eh. Ikomeshwe.
Sema hii inakomesha, hii inakomesha, hii inakomesha.
Yeah.
Wazee wakamwambia kijana, huyu jamaa amekuwa champion
Yes.
kutoka ujana wake.
Haya mambo.
Haya mama anaelewa, ndio naona akiinuka tunatoroka, akiinuka tunakimbia, maana huyu ni champion. Kijana sikia, huyu ni champion, achana na kielele chako. Akasema hamjui, najua Mungu wa Israeli hujibu maombi, hujibu maombi, na hii miaka lazima ikome, na hii aibu lazima ikome.
Sawa. Hallelujah.
Haleluya, nasema haleluya.
Yes.
Daudi akabeba kichwa ya Goliati. Unaelewa kile kiliendelea?
Eh, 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 eh,
Amen. Akizunguka Yerusalemu na wanawake wanaimba, wanasema Mungu anajibu maombi, Mungu anajibu maombi, maana shujaa wao ameshaanguka, ameshaanguka, anatembea na anakimbia Yerusalemu yote, amefuatwa na wanawake wanasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Daudi anajibu maombi.
eh. Hey. Yeah. Oh, yeah.
Bwana asifiwe. Na wakamdunisha Sauli, maana Mungu wa Sauli alikuwa hana uwezo wa kujibu maombi. Ndio wakaimba wakampatia Daudi tens of his thousands. Amen. Na huyu mwingine thousands. Na akakasirika, maana Mungu wake alikuwa si wa kujibu maombi, lakini Mungu wa Daudi alikuwa ni wa kujibu maombi. Mungu wako ni wa kujibu maombi. Nasema Mungu wako ni wa kujibu maombi, na vyote vinaenda kuzama, vyote ambavyo vimeinuka kinyume na wewe vinaenda kuzama, maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Watu wameumia, people have suffered. Amen. People have suffered in life, but they believed God. They prayed. Amen. People suffered in life, but they prayed. They continue praying. They continue praying. Because the word of God says, man ought to pray always and not give up. Wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba, wakaendelea kuomba, na mwishowe Bwana alijibu maombi yao.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa kujibu maombi.
Sana.
Umeumia, umeteseka, Mungu ni Mungu wa kujibu maombi. Na mimi naomba ajibu maombi ya mtu ambaye amekuwa kwa mateso miaka mingi, amekuwa kwa mateso siku nyingi. Watu wameumia, wakateseka, wakavumilia, wakachekwa, wakaitwa majina, wakavumilia, wakavumilia, wakamwamini Mungu, wakakesha, wakafunga, wakapanda mbegu, mwishowe Bwana akawajibu. Bwana ajibu mtu, Bwana ajibu mtu. Naweka maombi yangu kwa maombi yako kwamba Bwana anaenda kujibu maombi yako. Nasema naweka maombi yangu kwa maombi yako kwamba Bwana huyu ambaye ameniita, Bwana anajibu maombi na ajibu maombi yako, ajibu maombi yako. Bwana asifiwe. Mwezi huu na mwezi wa nne hakuna ombi lingine naomba. Naomba Bwana jibu maombi ya watu wako. Bwana jibu maombi ya watu wako. Bwana jibu maombi ya Jesus Power. Bwana jibu maombi ya wafanya biashara. Bwana jibu maombi ya jamii za Jesus Power. Naomba hilo ombi tu, Bwana jibu, Bwana jibu, Bwana jibu. Maana maombi ya wateule hayaanguki chini, hayapotei, hawezi kuibiwa. Bwana anajua mahali ambapo yalipo. Ni manukato mazuri, ni kujibu maombi sasa. Bwana asifiwe. Paulo anasema kwa machozi usiku na mchana, na waombea kwa machozi usiku na mchana, nami kwa machozi usiku na mchana naenda kuomba maombi ya wateule, maombi ya wateule, maombi ya wateule, maombi ya wateule, maombi ya wenye haki, maombi ya Jesus Power. Bwana jibu, Bwana ujibu, Bwana ujibu. Nasema Bwana ujibu. Nasema Bwana ujibu. God answers prayer. I say God answers prayer. Hallelujah. Watu maisha yao yamewachapa, wale ambao wameokoka wakaonekana kana kwamba hawana imani, wakaonekana kana kwamba hawajui kuomba, wakaonekana kana kwamba wako na dhambi ya siri, Wakaitwa majina kwamba huyu atembei sawa na Mungu, mbona haya yanatendeka? Sijui kama naongea na mtu.
Haki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakavumilia, wakavumilia, wakafunga masikio, wakafunga macho, wakasema msaada wangu utatoka wapi?
Haki. Yes.
Unatoka kwa Bwana, huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, na siku moja atatujibu, na siku moja atanijibu. Wametembea na nguo, nguo zimeraruka. Shukuru Mungu japo haina viraka. Kuna watu walikuwa na viraka.
Oh yeah. Hey. Si ndio?
Bwana asifiwe. Unajua siku hizi sioni hizo viraka.
Amen. Hakuna.
Amen. Siku hizi mimi sioni.
Hakuna.
Wakati wetu unachapa viraka vingi.
Sana.
Torch, torch, huku torch, huku torch.
Eh. Eh. Haki. Haki.
Haleluya, unaweka pasi.
Huku, huku.
Unatembea umeweka mkono kwa mfuko.
Oh yeah.
Unasikia uko tu sawa sawa.
Kila kona.
Haleluya. Kola imeisha, unabadilisha.
Eh. Eh.
Unabadilisha. Siku hizi sioni.
Eh. Hakuna.
Unanielewa? Lakini watu wametembea na nguo zimeraruka, wakimwamini Bwana, wakimwamini Bwana.
Ah. Eh.
Wamevaa viatu vile ambavyo haviwezi kuingia kwa ofisi ya mtu, lakini wakaamini Bwana, wakaamini Bwana. Bwana atatenda, Bwana ataniinua, Bwana atanibariki. Wakachekelewa, na siku moja Bwana akawabariki, Bwana akawainua. Sasa wamebarikiwa.
Kabisa.
Bwana anajibu maombi.
Amen.
Bwana asifiwe. Sijui wewe umetoka wapi. Haleluya. Lakini Bwana
Ujibu maombi.
anajibu maombi.
Sana.
Bwana asifiwe. Kuna watu wameoana hawajui watakwenda kula nini, maana upendo umekataa.
Eh.
Upendo umekataa, umesema kwamba mimi upendo siangalii chakula, siangalii nyumba, siangalii mavazi, nikiingia nimeingia. Ndio sababu wale waliosoma waliniwekelea kwamba I am blind, sionangi mambo.
Eh.
Nikipenda nimependa.
Eh.
Haleluya. Nikiamua nimependa, nimependa.
Eh.
Hata kama nyumba inavuja nimependa.
Eh.
Hata kama hana kazi nimependa. Haleluya.
Amen.
Wakachukuana hivyo, wakasema wewe umepotea, wewe umeanguka kwa mikono mibaya.
Amen.
Akasema niache, akasema niache. Bwana atajibu, Bwana atajibu, Bwana atajibu.
Eh. Eh.
Si unajua si wote ambao wanaweza kufanya hivyo.
Sana. Kabisa.
Wengine wanapiga mahesabu wanakuweka kando. Wengine wanapiga mahesabu wanasema haya, kando.
Eh.
You don't meet the requirements.
Kaa kwanza.
Amen. You don't meet. Wanaulizwa utakula nini na utavaa nini, na anasema ni kweli, anaweka kando. Wengine wakasema liwe liwalo, lakini upendo umeamua, nitamwamini Bwana, tutamwamini Bwana.
Eh.
Wakaumia, wakaumia, wakateseka, wakateseka, wakaambiwa ulifanya makosa, wakasema ninaye Bwana anayejibu maombi. Leo hii wamebarikiwa, maana Bwana amejibu maombi.
Amen.
Nasema maana Bwana amejibu maombi.
Amen.
Bwana asifiwe. Watu wamepitia hali ngumu, lakini nimekuja kuambia kwamba Bwana hujibu maombi. Bwana hujibu, Bwana hujibu maombi. Hiyo sikia na usikie na usikie kwamba Mungu wetu anajibu maombi, na ni wakati wa maombi kujibiwa. Ni wakati wa Mungu kujibu maombi. Nasema ni wakati wa Mungu kujibu maombi. Kuna watu wamekuwa option. Amen. Wakabeba kila kitu, wakafagia nyumba. Haleluya. Ploti ambazo walikuwa nazo wakauza, nyumba ambazo walikuwa nazo wakauza, maana madeni yamekuwa mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaingia aibu. Wengine wake zao waliwatoroka, wakasema kaa, siwezi kukaa hapo tena.
Why?
Haleluya. Lakini wakaamini Mungu, wakaamini Mungu, maana hakuna msaada kwa benki.
Amen. Eh. Eh. Eh.
Wakaamini Mungu, maana hakuna mtu wa kusimama nao. Wakaamini Mungu, heshima imepotea, wakamwamini Mungu. Nasema marafiki wameondoka, wakamwamini Mungu, na mwishowe Bwana akajibu maombi, wakainuka tena, wakainuka tena, wakainuka tena, wakainuka tena. Bwana anajibu maombi.
Sana.
Nasema Bwana anajibu maombi.
Hallelujah.
Angalia Mika.
Mika 7:8. Umeshawahi tembea na sandals zimekatika wewe? Eh? Unajaribu kuweka kamba inakatika, inakataa. Amen. Unaweka waya inakudunga. Eh? Na safari bado. Hauelewi. Bwana hujibu maombi. Lakini hivyo hivyo walimwamini Mungu. Leo hii wako na pea 20. Nasema wako na pea 20. Haleluya. Huyu Mungu anajibu maombi na anaenda kujibu maombi ya Jesus Power. Kwa hivyo ukawe tayari, maana ni wakati wa maombi kujibiwa. Mika 7 mstari wa 8. Rejoice not over me, O my enemy. When I fall, I shall rise. When I sit in darkness, the Lord will be a light to me. Amen. Usinichekelee adui wangu. Usinichekelee adui wangu. Ijapokuwa naanguka, ijapokuwa natembea kwa giza, Bwana ataniinua tena. Bwana ndiye nuru yangu, Bwana atanishika mkono tena. Ijapokuwa watoto wangu wanaumia, usinichekelee. Mika akasema, usinichekelee ewe adui wangu, maana Bwana ataniinua tena, maana Bwana ataniangazia tena, maana Bwana atanibariki tena. Amen. Sema usinichekelee, maana Mungu wangu anajibu maombi. Kasema niko kwa shida, niko kwa giza, niko kwa ukame, niko kwa uchungu wa maisha, lakini usinichekelee adui wangu, usiringe adui wangu, maana ninaye Mungu anayeona kutoka mbinguni na anajibu maombi na atanijibu maombi. Bwana ataniinua tena, Bwana ataniinua tena. Naongea na mtu ambaye Mika anaongea kumuhusu. Bwana anakuinua tena, Bwana anakuangazia tena, Bwana anakujibu. Nasema Bwana anakujibu. Usinichekelee adui wangu, ijapokuwa niko chini, Bwana ataniinua tena, Bwana ataniinua tena. Bwana asifiwe. Si kuna watu wamekuchekelea? Si kuna watu wamekuchekelea Jesus Power?
Sana.
Hata kuna wengine mnaambia kwamba mlipotea,
Nachekewa.
mlipotea, mlienda wapi? Hapo mahali mlienda mlipotea. Imagine, ai, Bwana anajibu maombi. Wacha Bwana ajibu maombi. Watakuja kushuhudia. Utawaona wako hapa, wanainua mikono, wanamsifu Bwana. Ukiwaona unamwambia Bwana asante, maana unajibu maombi. The stone the builders rejected, now a capstone. Now a capstone. They cannot do without it. I said they cannot do without it. Hallelujah. I said they cannot do without it. Kuna watoto ambao walikuwa wasumbufu. Amen. Wakasumbua, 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 kanisa likaomba, watu wakaomba, ushirika wakaomba, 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 mwishowe Bwana akajibu. Saini wa faida, saini wa faida, nasema saini wa faida. Kama mwana mpotevu, mwana wa hasara, lakini baba akaomba, baba akaomba, kuna kitu kimoja mwanangu, siwezi nikafanya, siwezi nikakuweka kamba, siwezi nikakuweka minyororo, lakini kuna kitu kimoja hautanizuia kuomba, nitaomba. Kwa wewe nenda uendako, wewe chukua kile ambacho nataka, lakini mimi hautanizuia kuomba, nitaomba. Mwishowe anaona mwana mpotevu ndio huyo anakuja hana viatu. Sasa hiyo si shida. Anakuja hana nguo, hiyo si shida. Anakuja meno mawili hayako, hiyo si shida. Anasema asante Bwana, umejibu maombi, umejibu maombi. Leo lazima tuwe na karamu, leo lazima tusherekee, maana mwanangu alikuwa amekufa, sasa yuko hai. Mungu hujibu maombi. Mtoto anaweza kukusumbua,
Amen. Amen.
haujanielewa? Mtoto anaweza kukusumbua na ukaomba maombi yakawa ni kama yanagonganga mahali yakirudi chini, ukafunga ni kama unajitesa, ukapanda ni kama shamba lile ambalo unapanda halina rutuba. Nahubiria mtu, lakini mwishowe Mungu hujibu maombi. Mungu hujibu maombi.
Na wakabadilika na wakawa wa baraka. Naongea na mtu leo, Bwana akujibu kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya nyumba yako. Bwana akujibu. Mtu akaomba, mtu akalia, mtu akalia, machozi yakakauka, bado mtoto ni msumbufu, bado watoto ni wasumbufu, lakini mwishowe Bwana akamjibu. Alivyowajibu anaenda kukujibu.
Hallelujah.
God answers prayer.
Amen.
God answers prayer.
Yes.
Hallelujah. That's why the word of God said, rejoice when you go through affliction. Don't murmur, for in due season, God is going to refresh you. I say in due season, God is going to refresh you. Hallelujah. Wakawa kama Onesimo. Onesimo amekuwa ndugu wa hasara, lakini babake Paulo akasema, Filemoni, wewe umeshindwa, mimi sitashindwa, maana huyu nalimzaa nikiwa kwa minyororo, huyu nalimzaa nikiwa gerezani, alizaliwa nikiwa hali ngumu, nitaomba tena kwa ajili ya mwanangu Onesimo. Na mwisho Onesimo akawa wa faida, akawa wa faida. Haleluya. Nasema akawa wa faida. Onesimo akawa faida, akamtumikia Bwana. Wengine kama Dema wanapenda ulimwengu kuliko Mungu aliyewaokoa. Wanapenda ulimwengu kuliko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini Paulo akaomba, Paulo akaomba, Paulo akaomba, wakaondoka, maana walipenda ulimwengu, lakini maombi ya Paulo yakarejesha tena. Nasema akamrejesha tena. Maombi yako yanaenda kujibiwa. Maombi yako yanaenda kujibiwa. Usiende kwa macho ya kuona, usiende kwa masikio ya kusikia, nenda kwa imani. Mungu hujibu maombi na anaenda kujibu maombi yako. Nasema anaenda kujibu maombi. Na Bwana ajibu. Na Bwana ajibu. Hakina Onesimo, Bwana ajibu. Hakina Dema, Bwana ajibu. Nasema Bwana ajibu. Hakina Marko ambao wanaacha huduma, wanashika njia nyingine, mwishowe wanarudia huduma tena. Bwana akujibu. Bwana akujibu. God answers prayer. Kitu kimoja ambacho nitakuongelesha mwezi huu na mwezi ujao kwamba Mungu hujibu maombi. Mungu hujibu maombi. Aibu itakuja.
Amen.
Dhihaka itakuja.
Hallelujah.
Mateso yatakuwa.
Mwisho.
Marafiki watakuwa maadui. Watakusema, watakusimanga, watakudunga mishale, lakini kitu kimoja usisahau, Mungu anajibu maombi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi sikudharau kuanzia leo.
Amen.
Haleluya. Nasema sikudharau kuanzia leo.
Amen.
Maana sijui ukitokelezea kesho Mungu akiwa amejibu maombi utafanana namna gani.
Hallelujah.
Amen. Nawe pia usimdharau, maana huwezi jua Mungu anaponijibu kesho nitatoka namna gani. Kwa hivyo tupendane alivyosema Bwana kwamba tupendane, maana huwezi jua Bwana akijibu kesho tutatoka namna gani. Bwana akijibu leo tutatoka namna gani. Amen. Mungu hujibu maombi. Kuna mtu anapokea muujiza wake sasa.
Amen.
Nasema kuna mtu anapokea muujiza wake saa hii. Maana Mungu anajibu maombi. Kuna mtu anapona saa hii, maana Mungu anajibu maombi. Kuna mtu anaondoka kwa usiku wake ambao umekuwa mrefu sana, maana Mungu anajibu maombi. Trouble may endure for a night, but joy comes in the morning. Joy comes in the morning. Hallelujah. The morning of somebody has just come. I say the morning of somebody has just come. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Hawezi jua kesho itatoka namna gani. Wamedharau JESUS POWER, hawezi jua kesho Bwana akijibu maombi itatoka namna gani. Na naomba Bwana akaanze kujibu maombi ya JESUS POWER kwa ajili ya sifa na utukufu wake. The confidence I have, the hope I have is my God answers prayer. Hallelujah. Leo huenda sina, saa hii huenda sina, lakini tumaini ambalo niko nayo, Mungu wangu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi.
Mungu hujibu maombi na anaenda kujibu. Mungu ni mwaminifu na anaenda kujibu. That's the confidence that I have and that's the hope that I have serving this God of mine. Hallelujah. Yusufu ameondoka kwa gereza, wamepiga wakasema, uliota, wacha tuone kama itatimia. Uliringa kwamba utakuwa mkuu wetu, tutakuinamia, wacha tuone kama itatimia. Bwana asifiwe. Akasema aliyesema ni mwaminifu, aliyeniahidi ni mwaminifu, nitamwamini. Maana ndoto ilitoka kwa Baba, maana ndoto ilitoka kwa Mungu, nitaamini. Sielewi mahali nilipo, sielewi mahali ambapo naenda, lakini kitu kimoja aliyenionyesha yeye ni mwaminifu, aliyenionyesha yeye hujibu maombi, aliyenionyesha hufanya njia mahali hakuna njia. Akiwa amesahaulika kule gerezani. Amen. Nasema akiwa amesahaulika kule gerezani. Bwana asifiwe. Mfalme akaota. Akaota ndoto ile ambayo hawezi kutafsiri kama Nebukadneza. Mungu akuna njia ya kujibu maombi. Akaitana wote wakashindwa. Akaitana wote wakashindwa. Na Mungu akamulika tochi Yusufu. Akaambiwa kunaye mmoja ambaye nilikutana naye, huyu ako na roho wa Mungu, huyu ako na roho ya hekima, huyu ako na roho ya upambanuzi. Akifika atatambua, akifika atatambua, akifika atatambua hiyo ndoto ambayo umeota. Wakaitana Yusufu. Amen. Alipoondoka aliondoka kama mtumwa kwa gereza. Aliondoka kama mfungwa wa gereza. Wapendwa, Mungu hujibu maombi. Amekaa miaka, amekaa miaka, aliyemwambia kwamba nitakusaidia miaka 2 imeenda, amesahau. Lakini Yusufu akasema hata kama mwanadamu anasahau, Mungu huwa hasahau, atajibu maombi. Kutoka sijui itatoka namna gani, kufikia maono yangu sijui vile ambavyo nitafikia, lakini jambo moja, aliyeniita ni mwaminifu, hujibu maombi. Kaambiwa unatakikana ikulu, na alipoondoka mfungwa hakurudi tena mfungwa. Nasema alipoondoka mfungwa hakurudi tena. Haujaelewa? Mungu hujibu maombi. Alipoondoka kwenda, hivyo ndivyo ambavyo Mungu alikuwa amejibu na akatangazwa kuanzia leo yeye ndiye prime minister juu ya wale ambao walimfunga, juu ya nyumba ya Potifa ambaye alikuwa na jina mbele ya mfalme, lakini huyu akawa ndiye mkubwa. Mungu anapojibu maombi. Bwana asifiwe. Ndio nimekwambia kwamba sikudharau kuanzia leo. Na wewe nawe pia usikudharau. Maana Mungu akijibu maombi ni shimo gani ambayo watu watatafuta kuingia? Nasema Mungu anapojibu maombi ni shimo gani wanatafuta kuingia? Maana walikuwa wameringa, maana walikuwa na pembe. Sasa Bwana amejibu, ni shimo gani watatafuta kuingia? Watu waache madharau, wasikudharau, wasikudharau. Na wewe naye pia usiwadharau. Naona Bwana akijibu maombi. Kipofu akaondoka nyumbani akiwa kipofu, anaenda silaha zake tu, akakutana na Bwana, akakutana na Bwana. Nasema akakutana na Bwana. Haikuwa kwa mpango wa kipofu kupona, lakini ilikuwa kwa mpango wa Bwana kuponya kipofu. Amen. Na alipopona wakaulizana, ndio huyu ama ni mwingine? Ndio huyu ama wanafanana? Ndio huyu ama ni ndugu yake? Ndio huyu, maana huyu ambaye namjua yeye ni kipofu, lakini huyu anaona, hawezi kuwa ni yeye. Hapana, hawezi kuwa ni yeye. Labda wanafanana. Bwana asifiwe. Wakiendelea kujadiliana, muujiza umeshatendeka, Bwana ameshajibu. Akasema kitu kimoja, mimi najua kitu kimoja, ni mimi. Msiwe na maswali mengi na msiniulize maswali mengi, maana mimi pia sina majibu. Haleluya! Kitu kimoja ambacho najua kwamba nilikuwa kipofu, Bwana amejibu, Bwana amejibu, Bwana amejibu. Nilikuwa masikini, Bwana amejibu. Wacha maswali mengi, umeingia wapi?
Sasa wanafurika. Wacha maswali mengi, mmeenda wapi? Wacha maswali mengi, mmeombewa na nani? Wamewekwa mafuta na nani? Wacha maswali mengi. Kitu kimoja tunajua, tulikuwa wachache tuking'ang'ana, lakini Bwana amejibu. Sasa tumebarikiwa, sasa tunafurika. Amen. Bwana anapojibu maombi, Bwana anapojibu maombi, nasema mambo yanabadilika. Mwaka huu Bwana anaenda kujibu maombi. Nasema mwaka huu Bwana anaenda kujibu maombi. Yeremia 33 mstari wa 3. Jeremiah 33 verse 3. Call unto me and I will answer you. Call unto me, Jeremiah, in your trouble. Call unto me in your pain. Call unto me in your affliction. Call unto me in your times. Call unto me, and I will answer. And I will answer. Nashika hiyo tu, hata siendi kwa mambo makuu nitakuonyesha. Niite, nitaitikia. Niite, nitakujibu. Kuna watu wamemuita Bwana, Bwana anaenda kujibu. Wana watu wamemuita Bwana, Bwana anaenda kuitikia. Call unto me and I will answer. Just call unto me, Jeremiah, and I will answer you. And I will answer you. Kuna mtu anajibiwa. Kuna Jeremiah anajibiwa. Psalms 91 verse 15. Psalms 91 verse 15. When he calls upon me, I will answer. When he calls upon me, I will answer. I will be with him in trouble. I will deliver him from every trouble. And in long life, I will satisfy him. When he calls on me, I will answer and deliver him. In trouble, I will be with him. Haleluya. Huyu ni mwenye haki. Huyu ni mtu ambaye anampenda Mungu. Na Mungu anaweka ahadi. Anasema kwamba akiitana nitaitika. Akiomba nitajibu. Kwa shida nitakuwa pamoja naye. Nitamuokoa. Nitamtenda mema. Maana mimi ni Mungu ninayejibu maombi. Ninayejibu maombi. Bwana asifiwe. Bwana anaenda kuitikia. Bwana anaenda kuitikia. Psalms 34 verse 4. Psalms 34 verse 4. I sought the Lord and he answered me. I sought the Lord and he answered me. Haujaelewa? Haujasikia? Haleluya. Nalimtafuta Bwana, Bwana akanijibu. Nalimtafuta Bwana, Bwana akanijibu. I sought the Lord and he answered me. Wewe ambao umemtafuta Bwana, Bwana anakujibu. Bwana anakujibu. Nasema Bwana anakujibu. Anasema nalimtafuta Bwana, Bwana akanijibu. Bwana akanijibu. Bwana akaniokoa. Bwana akaniokoa. Bwana akanijibu na akaniokoa. Huyu mtu masikini alimtafuta Bwana, Bwana akasikia, Bwana akanijibu na akaniokoa na akaniponya na ovu zangu zote. God answers prayer. Bwana asifiwe. I say God answers prayer. The labor of the Lord, the labor in the Lord, never in vain. Never in vain. Never in vain. God answers prayer. I say God answers prayer. Habakkuk says, nitapanda juu ya mnara, nitapanda juu ya mnara, nitaongea na Bwana, nitamuuliza maswali na nitangojea nisikie vile ambavyo atanijibu. Na Bwana akasema na kujibu, andika chini kwamba maono ni kwa wakati ambao umeamuliwa, ishapokuwa inakawia, ingojee, haina budi kutendeka, maana itakawia. Sema mimi ni Mungu najibu maombi. Kama nimetuma maono, najibu maombi. Ni kwa wakati ambao umeamuliwa. Kwa hivyo andika ndoto yako chini, ingojee, maana mimi ni Mungu ninayejibu maombi, na najibu kwa wakati wako, na ninapojibu utapenda mwenyewe, hautalalamika tena. Habakuku akasema asante. I raise my case. Akasema I raise my case. There is an appointed time for God to answer prayer. There is an appointed time for every vision to come to pass. There is an appointed time for every dreamer and Yesu alisemaje Mathayo 7:7-8? Yesu alisema, ombeni na mtapewa. Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Maana kila ombaye hupewa, kila ombaye hupewa. Yesu ndiye aliyesema, ni maneno ya Bwana. Nasema ni maneno ya Bwana, si maneno ya nabii. Mungu hujibu maombi. Ombeni mtapewa, maana kila ombaye hupewa, kila ombaye hupewa. Na tumeomba JESUS POWER, ni wakati wa kupewa. Tumetafuta, ni wakati wa kupata. Tumebisha, ni wakati wa kufunguliwa, maana kila abishaye hufunguliwa. That's the God we serve. I said that's the God we serve. I finish now Luke 1:13. Luke 1:13. Luke 1:13. Ondoka kwa mahesabu mengi. Bwana anajibu maombi. Bwana anajibu maombi. How it will happen, the process, leave it unto the Lord. For his thoughts are not like our thoughts. His ways are not like our ways. Wewe amini Bwana tu kwamba anajibu maombi. Bwana anajibu maombi. Mungu wa JESUS POWER ni Mungu wa kujibu maombi. Luka 1:13. Leo upako umeshuka kwa Kiswahili. Kwa hivyo itaenda hivyo tu. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah." I am talking to somebody in Jesus' name now, this morning. I am talking to somebody listening to me now. Don't be afraid. God answers prayer. God answers prayer. Do not be afraid, Zechariah, for your prayer has been heard. And your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John. Don't be afraid, Zechariah. It has taken a long time. It has taken many years. You praying and praying and believing God. But now I have come to tell you a message from the throne of God. Don't be afraid, oh Zechariah. In your old age, your prayer has been heard. And your wife Elizabeth will bear a son. And you shall name the son John. For he's not going to be an ordinary son. Going to be a special son. Hallelujah. Your prayer has been heard. Malaika akamwambia, maombi yako yamesikika. Maombi yako yamefika na jibu limetoka kwa ajili ya mke wako Elizabeth. Bwana amejibu. Tangu we kijana umeomba, tangu mwe vijana mumeomba. Nimekuja kukwambia kwamba maombi yako sasa yamejibiwa, ijapokuwa yanajibiwa katika uzee wako, lakini shukuru, maana maombi yako yamejibiwa. Amen. Maombi ya mtu inajibiwa. Zakaria anapokea maombi yake, anapokea majibu yake. Nasema Zakaria anapokea majibu yake. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Uko na kitu pungufu kwa mwili wako. Roho wa Mungu amesema jana kwamba leo Bwana ameweka balance. Uko na kitu kimepungua kwa mwili wako. Uko na kitu kimepungua kwa damu yako. Roho wa Bwana amesema kwamba leo Bwana anaweka balance. Kuna kitu kiko excess kwa mwili wako. Kuna kitu kiko excess kwa damu yako. Bwana amesema kwamba anaondoa kila ambacho ni excess. Anything excess in your body stream, anything excess in your blood system, anything excess in your organs, the Lord has said is going to take it away. Going to give you a balance. I said going to give you a balance. Na kama kuna sumu yoyote ambayo imeingia kwa mwili wako na ikakuletea madhara, imeenda kinyume na alivyosema Bwana na alivyosema Yesu kwamba sumu tutakunywa lakini haitatudhuru, imeenda kinyume na ahadi ya Bwana na makali ya hiyo sumu saa hii inakatika. Maana imeenda kinyume na vile ambavyo Bwana aliahidi.
Haleluya. Kuna vitu vinaanza kutendeka kwa body system. Kuna vitu vinaanza kujipanga na kujibalance. Haleluya. Maana ni wakati wa Mungu kujibu maombi. Simama kwa miguu yako. Ni wakati wa kujibiwa. Oh, ni wakati wa Bwana kujibu. Kwa mgonjwa ni wakati wa kupona. Ni wakati wa kupona. Unayetafuta.